Mtoto wangu katika TikTok. Wangapi waliona mtoto wangu kwa TikTok akiwa na 30,000 views, wanamview? Mtoto wangu alikuwa TikTok live na mtoto wangu akaongea sana, akasema watu wengi waliwatenga, na ningetaka kuput this clear kwa sababu nimeambiwa na nyamazaga, siongei mambo ya watoto. I will talk kwa sababu hakuna mtu ametenga kina Sky na Dani. Ushers, naomba muangalie huko nyuma. Hakuna mtu ametenga watoto wangu, hata waimbaji hawajatenga watoto wangu. Lakini watoto wangu kutoka mama yao akufe, kuna mtu ambaye aliweka pazia. Nimeenda kotini, niko na court order ya kwanza, ya pili, ya tatu ya kuchukua watoto wangu. Sitaki kutumia vita. Otherwise mimi mwenyewe ni goon. Nikiamua kuchukua hawa watoto nitawachukua na nitapigana huko na nitatoa watu wote wa Kayole tukachukue watoto. Kwa hivyo mtu asione kama nimenyamaza, mtu afikiri mimi ni mpole. Mimi si mpole. Mimi hata mimi niko na wazimu zangu. Na nina demand nipatiwe watoto wangu. Watoto ni wangu, kila mtu azae watoto wake. Haiwezi kuwa mtu anang'ang'ania watoto wangu na ako na watoto wake Amerika na aliacha na mama mwingine. I have my children na niko na mama yao alikufa, mimi nahitaji watoto wangu. Na nasema hivyo. Justice for my children. Saa hii tunaongea, niliona online wakiongea wakisema watoto wangu wanateswa, na ni ukweli, si uongo. Watoto wangu wamekaa nyumbani wiki 3 bila school fees. 3 weeks. 3 weeks bila school fees. Na mimi sio maskini, mimi sitaki kusaidiwa hata kulipa school fees. School fees ya hawa watoto per term ni 500,000. 500,000, na niko na hizo receipt. Nilipigiwa simu na shule wakaniambia nilipe, nikasema sitalipa. Nitalipa school fees watoto wakiwa kwa nyumba yao yenye nimewanunulia Runda. Nimenunua nyumba iko Runda. Mimi sikai Runda. Mimi nakaa hapa Chokaa. Nimenunua nyumba iko Runda na hapo ndio nilitaka watoto wangu wakae hapo. Wao wanachukuliwa na gari, wanaenda shuleni, wanarudi hapo. Mimi niendelee kukaa hapa Chokaa na nitakuwa naenda huko maana ni kwangu. Lakini sasa kuna mtu mwingine hapo ako na watoto wa Amerika lakini amekatalia watoto wangu. Anakatalia watoto wangu kwa sababu wakilipwa yeye ndiye anachukua hiyo pesa. Wakilipwa na content yeye ndiye anachukua hiyo pesa. Mimi ninakwambia rudisha watoto wangu. Na kama unataka kuona wasimu yangu, endelea kukaa na watoto wangu. Na hawa watu wa social media ambaye wananichokoza kusema eti watoto wasirudishwe. Kila mtu azae mtoto wake, alee mtoto wake. Hata nyoka inakaa na watoto wake. Hata malaya anakaa na mtoto wake. Hata mwenda wazimu anakaa na mtoto wake. Kwa hivyo niruhusiwe nikae na watoto wangu. Watu wana provoke watoto, wanadanganya watoto. Mpaka saa hii nasikia mpaka kulia. Nasikia mpaka uchungu katika I'm feeling mpaka nasikia kulia katika nini. Nimeenda kotini mara tatu. Naenda kotini mara tatu. Kuna waheshimiwa mahali wanazuia hawa watoto kutoka huko. Wanawazuia. Niko na uwezo ya kwenda kuwachukua by force, lakini sijataka kwenda by force. Tafadhali wacha kusema utanilelea watoto na uko na watoto wako. Mimi ni baba na niko na uwezo ya kulea watoto wangu. Kuna mambo ninajua. Kuna mambo najua kuhusu hiyo familia. Ni vile tu sitaki kushout, maana nilikuwa naheshimu huyo mama sana na nampenda sana. Nitakuja kusema mimi niliua Betty Bayo. I'm not a fool person. Nitakuja kusema mimi niliua Betty Bayo. Very soon nitasema nini niliua huyo mama. I'm not fool. Kwa hivyo Gitau usinizoee. Wewe nirudishie watoto na mimi ninyamaze. Lakini kama hutarudishia watoto, I will tell you na nitatoa evidence ya nini kiliua Betty Bayo. So tafadhali mimi sitaki mambo mengi. Gitau usinizoee.
Wewe nirudishie watoto na mimi ninyamaze. Lakini kama hutarudishia watoto, I will tell you na nitatoa evidence ya nini kiliua Betty Bayo. So nitakuja kusema huyo mtoto analipwa pesa na YouTube na Facebook na nini, alafu Sky anasema eti ako na account yake. Kama anasema ukweli ako na account, aoneshane. Acha kudanganyana. Ame blackmail mambo ya uongo uongo uongo, na lile mambo amefundishwa. Juzi mliona Sky Live alikuwa na nails zile za kuwekwa na eyelashes, si ni ukweli? Na alikuwa amejibreach breach breach. Kuna mtu anaweza kaa hivyo, anaweza kuwa ako shule, anaweza kaa hivyo awe ako shule. Na nimesema kama naongea uongo, watoto wangu wanasomea Wood Creek International, mimi ndio niliwapeleka na mimi ndio nalipaka school fees 500,000 per term. Watu washikane waende waulize ni ukweli watoto walikuwa wamefukuzwa, ili ijulikane ni ukweli ama ni uongo. Sasa kama huyo mtoto wakati mimi sichukii mwanaume, huyu mwanaume kama angekuwa na akili, wakati mama alikufa angeita familia ya Betty Bayo, aite familia yake na aite ya familia yangu, tushirikiane basi kulea hawa. Kama anawapenda sana basi tushirikiane, lakini aliniblock na mimi nitadili na yeye. Aliblock familia, nitadili na yeye. Aliblock waimbaji wale walikuwa naimba, mpaka Sky anachukia kila mtu. Sky alikuwa UK, alikuwa UK kwa huyu msichana anaitwa nani? Shiro Stewart. Mpaka anaongea kinyume ya Shiro Stewart. Shiro Stewart, mimi nikijua Betty Bayo, Shiro Stewart walikuwa wanajuana na Betty Bayo. Kwa hivyo Betty Bayo Shiro Stewart haezi takia Betty Bayo mabaya, haezi takia Sky mabaya. Lakini leo Sky anasimama anasema kwamba ati Shiro anamchukia. Tao na kuomba nirudishie watoto wangu. Nimeenda, sikiza, nimeenda Kiambu police station, wamekataa kunisaidia. Wakaniambia wanaogopa watu fulani. Kiambu police station wanaogopa watu fulani. Nimepeleka court order tatu. Jaji akawa amesema watoto wanipatiwe. Inarukwa court order ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa nimeweka kesi kotini, niko kotini. Na yeye pia amewekelea kesi nyingine. Anaweka kesi ya nani sasa? Sasa unaweka kesi. Wewe hauna power. Unaweka kesi ya watoto wangu. Msichana wangu nimeona saa hii ana behave kama mtu mzima. Wangapi wameona Sky katika TV? Ana behave kama mtu mzima. Sky hafai kubehave hivyo. Anafaa kuwa shuleni, anafaa kuwa amenyang'anywa simu for some time, kwanza asomasome. Lakini sasa Sky wangu ana behave kama mtu mzima, ameanza kuvaa bra, ameanza kuvaa sijui nini. Na huyo mwanaume hawezi mwambia makosa, maana hataki kuchukiwa. Anamwambia kila kitu iko sawa Sky, iko sawa Sky, ili Sky aendelee kuharibika. Watoto wangu nitarudishiwa wakishaharibika. Chika kulia katika. Wakati naona huyo mtoto anaingia katika TikTok live, anadanganyana live, anasema anaendelea vizuri. Ni mtoto mgani anaendelea vizuri na ameweka kucha, hayuko shuleni? Mnaona Sky ni kuharibika, anaharibika. Kila mtu anaona Sky ni kwenda anaenda kuharibika. Lakini si watu wanasema nyamaza, nyamaza, nyamaza. Mtafurahia wakati mtasikia mtoto wangu amezaa. Watu watafurahia wakisikia mtoto wangu amezaa ama destiny yake imeharibika. Na niko hapa na niko na uwezo wa kuongea. Social media wameongea. Mimi sitanyamaza tena. Wanirudishie watoto wangu wote wawili. Inauma sana mpaka mtu anasikia kulia. Unasikia. Na kuna mambo ninajua. Kuna mambo najua kuhusu hiyo familia. Ni vile tu sitaki kushout, maana nilikuwa naheshimu huyo mama sana na nampenda sana. Nitakuja kusema nini iliua Betty Bayo. I'm not a fool person. Nitakuja kusema nini iliua Betty Bayo. Very soon nitasema nini iliua huyo mama. I'm not fool. Kwa hivyo Gitau usinizoee. Wewe nirudishie watoto na mimi ninyamaze. Lakini kama hutarudishia watoto, I will tell you na nitatoa evidence ya nini kiliua Betty Bayo.
So tafadhali, mimi sitaki mambo mengi. Haiwezi kuwa mtu anang'ang'ania watoto wangu na ako na watoto wake Amerika na aliacha na mama mwingine. I have my children na niko na mama yao alikufa, mimi nahitaji watoto wangu. Na nasema hivyo. Justice for my children. Saa hii tunaongea, niliona online wakiongea wakisema watoto wangu wanateswa, na ni ukweli, si uongo. Watoto wangu wamekaa nyumbani wiki 3 bila school fees. 3 weeks. 3 weeks bila school fees. Na mimi sio maskini, mimi sitaki kusaidiwa hata kulipa school fees. School fees ya hawa watoto per term ni 500,000. 500,000, na niko na hizo receipt. Nilipigiwa simu na shule wakaniambia nilipe, nikasema sitalipa. Nitalipa school fees watoto wakiwa kwa nyumba yao yenye nimewanunulia Runda. Nimenunua nyumba iko Runda. Mimi sikai Runda. Mimi nakaa hapa Chokaa. Huyo msichana, kama kuna msichana Betty Bayo alimuamini ni huyo. Kama kuna msichana amelea Sky ni huyo. Lakini Sky ameambiwa na wenye wamemwambia simama kwa screen udefend useme ya kwamba mtoto alikuwa anakutukana. Sky ako na miaka 13, anatukanwa na nani? Kwani huyo mwanaume alikuwa wapi Sky akitukanwa? Huyu alifukuzwa saa ile usiku. Si kama Winnie saa, muuliza Winnie ni saa ile ama ni saa 8?
Ilikuwa saa 3.
Saa 3 ya usiku. Na Winnie usiogope mtu, niko hapa. Don't fear anybody. Wachana, wacha Winnie akae chini, anaogopa maana siku hizi watu wameingizwa baridi kuingizwa baridi. Lakini mimi sitaingizwa baridi. Huyo mtoto analipwa pesa na YouTube na Facebook na nini, alafu Sky anasema eti ako na account yake. Kama anasema ukweli ako na account, aoneshane. Acha kudanganyana. Ame blackmail mambo ya uongo uongo uongo, na lile mambo amefundishwa. Juzi mliona Sky Live alikuwa na nails zile za kuwekwa na eyelashes, si ni ukweli? Na alikuwa amebleach bleach bleach. Kuna mtu anaweza kaa hivyo, anaweza kuwa ako shule, anaweza kaa hivyo awe ako shule. Na nimesema kama naongea uongo, watoto wangu wanasomea Wood Creek International, mimi ndio niliwapeleka na mimi ndio nalipaka school fees 500,000 per term. Watu washikane waende waulize ni ukweli, ili ijulikane ni ukweli ama ni uongo. Hauwezi take care watoto, wewe ni chiwawa, mwanaume wa kuchemushwa. Saa 3 ya usiku. Na Winnie usiogope mtu, niko hapa. Don't fear anybody. Wachana, wacha Winnie akae chini, anaogopa maana siku hizi watu wameingizwa baridi kuingizwa baridi. Lakini mimi sitaingizwa baridi. Huyo mtoto analipwa pesa na YouTube na Facebook na nini, alafu Sky anasema eti ako na account yake. Kama anasema ukweli ako na account, aoneshane. Acha kudanganyana. Ame blackmail mambo ya uongo uongo uongo, na lile mambo amefundishwa. Juzi mliona Sky Live alikuwa na nails zile za kuwekwa na eyelashes, si ni ukweli? Na alikuwa amebleach bleach bleach. Kuna mtu anaweza kaa hivyo, anaweza kuwa ako shule, anaweza kaa hivyo awe ako shule. Na nimesema kama naongea uongo, watoto wangu wanasomea Wood Creek International, mimi ndio niliwapeleka na mimi ndio nalipaka school fees 500,000 per term. Watu washikane waende waulize ni ukweli watoto walikuwa wamefukuzwa, ili ijulikane ni ukweli ama ni uongo. Sasa kama hauwezi take care watoto, wewe ni chiwawa, mwanaume wa kuchemushwa. Mimi sichukii huyo mwanaume, mimi sichukii huyo mwanaume. Huyo mwanaume kama angekuwa na akili, wakati mama alikufa, angeita familia ya Betty Bayo, Aite familia yake na aite ya familia yangu. Tushirikiane basi kulea hawa. Kama anawapenda sana basi tushirikiane. Lakini aliniblock na mimi nitadili na yeye. Aliblock familia, nitadili na yeye. Aliblock waimbaji wale walikuwa naimba. Mpaka Sky anachukia kila mtu. Sky alikuwa UK. Alikuwa UK kwa huyu msichana anaitwa nani? Shiro Stewart. Mpaka anaongea kinyume ya Shiro Stewart. Shiro Stewart, mimi nikijua Betty Bayo, Shiro Stewart walikuwa wanajuana na Betty Bayo. Na hawa watoto miaka 5, girl wa Betty Bayo ambaye amekaa na hawa watoto miaka 5 alifukuzwa, ako hapa. Winnie ako hapa. Alifukuzwa kwa hiyo nyumba na amekaa na hawa watoto 5 years. Na wakati alikuwa anaongea ongea hivi akaanza kutishiwa eti wewe unajua wewe ni Muganda, tutakurudisha Uganda. Winnie ako hapa. Ako hapa, sijui ako wapi hapa nyuma, ako mahali hapa nyuma. Don't know. Winnie kama ako asimame ainue mkono nimuone. Ndio ule ako pale nyuma, ndio huyo house girl. Huyo msichana, kama kuna msichana Betty Bayo alimuamini ni huyo. Kama kuna msichana amelea Sky ni huyo. Lakini Sky ameambiwa na wenye wamemwambia simama kwa screen udefend useme ya kwamba mtoto alikuwa anakutukana. Sky ako na miaka 13 anatukana na nani? Kwani inauma sana mpaka mtu anasikia kulia. Unasikia wangu nitajilipia school fees. Kama sio serikali hawangekuwa shuleni, maana mwenye anaishi na wao hana pesa. Juzi wamenipigia simu watoto wangu. Juzi wanipigia simu wakaniambia wanataka kwenda UK. Nikatoa 350,000 wakaenda trip UK na wakarudi. Wale wanaona kama naongea uongo, wale wa kujiita Tash, jina ya watu wa kuchemshwa, jina ya Tash, jina ya watu wa kuchemshwa, jina yako original ni Gitau. Mimi na kuaddress kama Gitau, acha kujiita Tash. Tash ni jina ya uongo, ya urembo urembo, ya watu ambaye wana behave kama wanawake. Gitau, na kuomba nirudishie watoto wangu. Nimeenda, sikiza, nimeenda Kiambu police station, wamekataa kunisaidia. Wakaniambia wanaogopa watu fulani. Kiambu,